Huyu mwanadada anaitwa Rita, mrembo kabisa wa Diamond Platnumz, ambaye kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne mwaka huu ameongelewa sana. Sasa Watanzania walikuwa wanajiuliza mbona hatujamsikia Rita kuanzia mwezi wa tano, mwezi wa sita, sasa hivi ni kama Rita ametulia sana, pengine Diamond Platnumz na Rita sasa hivi hawako pamoja. Lakini bana, kuna malawama na lawama mpya kabisa ambazo Rita ameweza kumpatia Diamond Platnumz, na hizi ni lawama mpya, na hiyo inamaanisha kabisa kwamba bado yeye pamoja na Diamond Platnumz wako pamoja, licha ya Diamond Platnumz sasa hivi kusemekana kwamba yupo katika ndoa yeye pamoja na Zuchu, na of course tunaona kabisa Zuchu na ambavyo anaonyesha kabisa kwamba anampenda Diamond Platnumz na wako vizuri kabisa. Kumbe Zuchu anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz na Rita bado wako vizuri, lakini yeye amekubali tu kuwa mke wa Diamond Platnumz. Sasa leo Rita ametupa lawama mpya kabisa, na lawama hizi moja kwa moja zinamwendea Diamond Platnumz. Rita amekuwa akilalamika sana kwamba msanii Diamond Platnumz ni mbaili, ikija kwenye swala zima la kodi na vitu kama hivyo, lakini leo amekuja na jambo jipya kabisa. Hivi tunavyoongea Diamond Platnumz yupo Uingereza na amekaa huko kama wiki mbili naona. Sasa leo hii Rita anasema kama kungekuwa kuna tuzo ya ubize kwa mpenzi wake, basi angempatia tuzo nyingi sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa busy sana, haongei naye, amini haongei mara kwa mara kwenye simu, lakini pia si kuongea tu, hata kuonana imekuwa ni adimu sana, kwa sababu Diamond Platnumz ndio hivyo anasafiri, anaenda nchi mbalimbali, lakini pia hata kwenye simu akamatiki kabisa, kwa sababu yuko busy muda wote. Hivyo Rita amelalamika leo hii kupitia akaunti yake ya Instagram, ameposti picha moja hivi inamuonyesha mtu amevaa tuzo nyingi sana, na anasema huyu mtu ni kama mume wangu, mpenzi wangu, na kama kungekuwa kuna tuzo za ubize basi mpenzi wangu angepata tuzo hizo nyingi kabisa. Hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz yuko busy sana na hampatii muda vile ambavyo Rita anahitaji. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.